Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoa wa Mbeya wameendelea kutoa elimu kwa wananchi kuwa maonesho ya Nane Nane kanda ya Nyanda za Juu Kusini yanafanyika mkoani Mbeya.
Tuko hapa katika hili eneo la viwanja vya Mwakangale jijini Mbeya, tukiwa na banda letu kuonyesha shughuli mbalimbali, pia tukitatua changamoto mbalimbali za huduma ya maji. Pamoja na hayo, sisi kama mamlaka tuna banda letu katika hili eneo ambapo tunaonyesha namna ambavyo tunatunza vyanzo vya maji, namna ambavyo tuna mita mbalimbali tunazo kama mnavyoweza mkaona pale. Tuna mita ya luku, si tunaita mita ya limaku, tuna mita za kawaida za wateja, hivyo mteja anaweza akajionea jinsi ambavyo mita inafanya kazi, tukatoa elimu namna mita inavyofanya kazi, na endapo akipata changamoto yoyote kuhusiana na mita, namna gani aweze kuwasiliana na sisi na aweze kutufikia. Pia tupo tunaonyesha jinsi ambavyo mamlaka tunaweza kutibu maji, kwa sababu maji unavyoyazalisha ni lazima uyatibu ili watumiaji waweze kuyatumia yakiwa maji safi na salama. Hivyo hapa tunaonyesha namna maji tunavyoyatibu na hatua mbalimbali za maji ambayo tunapitia ili kuweza kuyatibu. Pia tumeleta na mabomba yetu ambayo tunaonyesha, maana wakati mwingine wateja wetu wamekuwa wakitumia mabomba feki ambayo hayana ubora unaokidhi. Hayo mabomba yanawaletea changamoto nyingi, wakati mwingine wanakuwa na mivujo, mabomba yanavuja kwenye majumba yao na kusababisha hata bili kuwa kubwa. Sasa tupo hapa pia tunaonyesha bomba gani ambazo mteja anaweza akatumia ili awe na bomba yenye ubora unaotakiwa na aepuke kuwa na matumizi makubwa ambayo hakutarajia. Hivyo tunawakaribisha wananchi wote wa jiji la Mbeya, na hii Nane Nane tunajua ni ya kanda, wote wanaofika waweze kufika kwenye maeneo haya kuweza kujionea. Kama tunavyojua maji ni uhai. Hivyo kila mwananchi anatumia maji.
Asante sana kwa
Kabla hujaja hapa lazima umetumia maji nyumbani kwako.
ndugu zetu ambao, karibu sana ndugu zangu, huyu ndugu yetu kabisa.
Umekula, umetumia maji, umekunywa chai, umekula. Maji ni kila kitu. Hivyo tunaomba wananchi kwa ujumla wanaotusikia waweze kufika mahali hapa, waweze kujionea namna mamlaka tunavyofanya kazi.
Nimekutana ndugu yenu basi fresh kabisa. Haya ndio mambo ya mazuri ya Nane Nane. Nakutana na watu ambao unafahamiana nao, lakini pia wengine wanakuwa wageni kwako na mambo kama hayo.
Pia tumeweza kuonyesha jinsi miradi mbalimbali tunavyotekeleza. Tuna mradi mkubwa wa kimkakati. Mwananchi yote anayesikia ambaye yuko huko aje aone tuna vitu ambavyo tunavionyesha, anaweza, unajua kuona ni kuamini. Hivyo akija hapa anaweza kuona juhudi ambayo inafanywa na serikali yetu ya Muungano wa Tanzania, jinsi kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu, anaweza akajionea naye akaamini pia. Hivyo tunawakaribisha wananchi pande zote waweze kujionea kazi kubwa inayofanywa na serikali yao.
Mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kutoka mamlaka hiyo, Neema Santon, amesema katika banda hilo wanatoa elimu, huduma pamoja na kutatua changamoto zinazowakabili wananchi.
Mwananchi yoyote ambaye ameona bomba limepasuka eneo lolote lile, anakuta maji yanavuja. Kwanza maji yanapovuja, naomba wananchi wote waweze kujua kwamba ni hasara, kwa sababu yale maji yametibiwa, yamewekwa dawa na anamfikia pale, hivyo yanamwagika na yafanyike, umeme umetumika kuyasukuma mpaka kufika hapo. Hivyo tunaomba mwananchi yote awe na uchungu pale anapoona maji yanavuja, atoe taarifa kwa mamlaka ya maji. Pia kwa wale wateja ambao wanahitaji huduma ya maji, sasa tuko hapa Nane Nane, tupo live pia. Akija hapa form, atajaza form ziko hapo, akijaza form tunamuunganishia huduma papo kwa papo. Ipo hapa kwenye viwanja vyetu sisi mamlaka ya maji tuko live huduma, mtu yote anayetaka huduma kwa muda huu tutamuunga na atapata maji papo kwa papo. Mamlaka ya maji tunahusika na utunzaji wa maji. Haya maji tunayoyaona huku majumbani kwetu yanatoka maeneo mengi. Kama mamlaka tuna jumla ya vyanzo 30 vya maji. Hivyo hivi vyanzo vyote vinatakiwa vitunzwe ili kuendelea kuwa na uoto wa asili ili wananchi waendelee kupata huduma ya maji.
Asante sana kwa familia.
Na endapo hutatunza chanzo cha maji, hatutakuwa na maji.
Endelea kutembelea banda letu la maonyesho ya Nane Nane 2025.
Hiki maji yanayozalishwa yatapotea.
Pata huduma bora kabisa.
Hivyo hapa pia Nane Nane tumekuja kuwahamasisha wananchi kwa ujumla kuendelea kutunza vyanzo vya maji ili kuendelea kutunza vyanzo vya maji ili tuendelee kuwa na maji mengi.
Fungua akaunti, kata bima, lakini usisahau kwamba ukiwa shambani unaendelea kubenkika kidigitali, ambapo ukiwa shamba pale unaweza ukalipa bili zako za aina tofauti tofauti, ukafanya malipo ya serikali, ukalipa ada, kununua maji, ukalipa umeme na vitu kama hivyo, alafu ukacheki salio bure kabisa bila gharama yoyote.
Kama unavyojua jiji letu la Mbeya, baadhi ya maeneo kabisa yamepakana na vyanzo vya maji. Hivyo hapa tumekuja kuwahamasisha wananchi wasifuge mifugo kwenye vyanzo vya maji, wasikate miti kwenye vyanzo vya maji, shughuli zote za kibinadamu haziruhusiwi kwenye vyanzo vya maji. Hapa tumeleta chanzo ambacho ni mfano wa chanzo.
Ili kuwahamasisha wananchi waweze kujionea.
Upande wake, mtaalamu wa jiografia kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, Yasini Msuya, amesema kuna mita za aina mbalimbali ambazo mteja anaweza kutumia.
Mbele yetu kuna mita za maji ambazo tunatumia katika kutoa huduma yetu ya maji safi na maji na uondoshaji wa maji safi, maji taka. Tuna dira aina mbili. Nikisema dira namaanisha zile mita ambazo tunatumia kwenye kupima maji yanayotumika kwa mteja. Dira ya kwanza ni ile ya malipo ya awali.
Bana, karibu sana kwenye banda letu la Azania,
Ile dira ambayo wewe unakuwa unalipa kwanza ndipo unapata maji.
sehemu ambapo unapata mikopo kwa gharama nafuu kabisa.
Kwa wananchi wengi wanajua kwa jina la mita za luku.
Jamani, kuna gari nyuma. Asante dereva kwa kuwapisha abiria.
Dira yenyewe ni hii. Hii utatakiwa kununua token.
Dereva mstaarabu kweli kweli.
Ukishapata token then unaingiza pale, maji ndo yanaanza kutoka.
Jamani, karibu kwenye banda letu la Azania, pate huduma bora kabisa, ikiwa ni pamoja na kufungua akaunti,
Lakini kuna dira ambazo tumezizoea kuzitumia, zipo nyingi kwenye majumba yetu. Dira hizo ni zile ambazo unatumia maji halafu baadaye sisi tunakuja
lakini pia kupata mikopo yenye riba nafuu. Mzee wangu, karibu sana kwenye banda letu.
tunasoma hizo dira na tunaandaa bili, then tunakupa kwamba umetumia maji kwa kiwango gani.
Kupita inaruhusiwa, kuuliza inaruhusiwa. Naomba nikupatie kipeperushi chetu basi uweke kwenye mkoba wako, utasoma hata mbele ya safari, lakini usitupe kwa sababu kina maarifa ya kifedha.
Sasa mkija kwenye banda letu la Nane Nane mtaona dira hizi tumezionyesha kwa jinsi gani zinavyoweza kuwa zinafanya kazi kwa ufanisi.
Tupa basi ukiwa unatupa utajiri wako, kwa sababu utajiri umejificha kwenye maandishi na wengi tunashindwa kuupata.
Mbele yetu hapa kuna dira ambazo tumeweka mfano wa dira, labda nyumbani kwako una matumizi, unaona matumizi ya maji ni makubwa, kumbe kuna mvujo unaotokea mbele ya dira, inasababisha ile dira inasoma kiwango kikubwa cha maji ambayo wewe hutumii. Sasa mkija hapa sisi mtakuta tumewaonyesha ni jinsi gani ya kufanya na kuepukana na hiyo.
Jamani, karibu kwenye banda letu la Azania hapa, mtusalimie tu, yaani mtusalimie tu, sisi tunafurahi.
Utatuita sisi tutakuja tutarekebisha. Lakini kuna dira nyingine inaonekana imevunjwa, inabidi wewe uje utupe taarifa kwamba ni nini kimetokea.
Njoo msaini kwenye kitabu chetu cha wageni, sio mtusalimie kwa hivi, tusaini kwenye kitabu cha wageni, sio lazima mkope. Kukopa mnaamua. Hem, zungumzeni na kijana mwenzenu huyo hapo, brother, zungumza na kina kaka hapa ili wajue tunafanya kazi namna gani, lakini pia watusalimie, wakusaini kitabu chetu cha wageni na mazingira mengine yaendelee.
Kwa mfano hapo utaona kuna dira hii ina maji yanatoka lakini haionyeshi, haizunguki pale. Maana yake hii ni hasara kwa taasisi. Sasa inawezekana nini kimetokea hapa? Mteja pengine amebypass, anatuibia maji.
Asante sana kwa ndugu zangu wa Kitulo, mnatunza maji safi, alafu na mimi mwenyewe ndo niko nayo namna hii.
Sawa, au dira ina ubovu fulani. Kwa hiyo tunamuasa mteja akiona dira haizunguki, maji yanatoka, kabla si hatujafika atupe taarifa. Lakini kwa wateja wengine ambao wana vitendo vile vya kuhujumu miundombinu yetu, wanachepusha maji yanapita mbele ya dira, tuwezi kusoma.
Mimi mwenyewe nagonga Kitulo kwa sababu ni miongoni mwa wadau ambao nawakubali toka rohoni, alafu mnatubrand kinoma. Menye kwenye banda.
Mamlaka sasa hivi imeunda timu maalum ambayo inapita nyumba kwa nyumba kukagua miundombinu yake.
Wow, bana wakati huo sasa utanifikirisha kazi alafu utakuwa umepita.
Ikimbaini mteja wa namna hiyo, basi hatua za kisheria zinachukuliwa.
Bana, asante sana kwa timu Azania Benki, benki ambayo iko sambamba kabisa, bega kwa bega na wakulima na wafugaji kutoka maeneo haya, inaendelea kutoa huduma bora kabisa.
Na pia kwa wananchi wote wakikutana na vitendo vya aina hii vya uhujumu wa miundombinu ya maji, kuna tunasema bingo au zawadi mamlaka inatoa.
Jamani, karibu kwenye banda letu.
Ukitoa taarifa na ikithibitishwa kwamba taarifa ni ya uhakika, ni ya kweli, basi utapewa zawadi.
Kuuliza chochote ni bure kabisa, hakuna gharama, na ukiingia unatusalimia tu, hatukatai, tunakubali kwa sababu sisi ni benki, tunahitaji marafiki wapya kila siku.
Ipo pale mamlaka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wote kwenye banda letu.
Watu wangu, karibu tusalimie, hata msituandike kusaini tu kwenye kitabu, sio mpaka mkope.
Njooni, mtaona huduma mbalimbali zinazotolewa na mamlaka.
Mzee wangu, karibu bwana, sitanii.
Gaspar Kilonga kutoka mamlaka hiyo amesema moja ya sababu zinazoharibu vyanzo vya maji ni kufanya shughuli za binadamu karibu na vyanzo.
Kama taasisi mamlaka tuna dhamana pia ya kutunza vyanzo ili tuweze kupata maji, kwa sababu hatuwezi kuwa na maji huku kama hivi vyanzo haviwezi kutunzwa.
Kuangalia anasema sio benki, hapa ni benki.
Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu wengine, watu wa mabonde pamoja na sisi mamlaka, tunashirikiana kutunza hivi vyanzo.
Alafu akiona kitu kizuri kama waongozana tena vizuri, akili tu zinaongezeka, mnaanza kujiona wenyewe wanaume bora kuliko wengine.
Hiki ni chanzo, ni mfano ambao tunatoa elimu kwa ajili ya wananchi wote waweze kujua nini wanatakiwa wakifanye na nini hawatakiwi kukifanya.
Mama shikamoo. Mama shikamoo, niko hapa kijana wako. Nimekupenda mdogo sana mtoto wako na umenishika, lakini wakija hapa wanawatanguliza watoto mbele, wenyewe wako nyuma.
Hiki ni chanzo mfano kama mnavyokiona hapa, kinaonesha kwamba upande huu wa kulia kwangu wananchi wameshindwa kufanya utunzaji ulio bora unaotakiwa.
Utasikia kimbia, kimbia. Hiki ni kipeperushi cha Azania Benki mamangu. Unaweza kuweka kwenye kwako nyumbani, lakini kuombe naomba usaini kwenye kitabu changu cha wageni, kusaini tu kwenye kitabu cha wageni mamangu. Niko hapa na hili ni banda la benki, sio mabanda ya ajabu ajabu kwamba labda ukikatisha.
Wanakata miti, wamekata miti, wanachoma moto, wanafanya shughuli za ufugaji, wanalima.
Mama, naomba umtokee mama mwenzio hapa, mzungumze kirafiki kabisa.
Kwa hiyo ndio maana unaona eneo hili tumeweka ni mfano kwamba upande huu mfereji ulikuwa unapitisha maji, baada ya kufanya hili tukio, kwa hiyo maji yamekauka, hayapati maji, hayaji kwenye chanzo. Lakini upande wa pili wananchi wanajitahidi kutunza kama mnavyoona hiyo mimea, kwa sababu haya maji mengi yanatokana na mimea, wala hayatokani na vumbi au na nini. Kwa hiyo mimea imestawi, inazalisha maji, lakini pia kuna mimea ambayo huwa tunashauri ipandwe kwenye vyanzo.
Karibu, usiangalie kwa mbali, hapa ni Azania.
Sio kila mmea unatakiwa kupandwa kwenye vyanzo vya maji.
Karibu Tanzania fresh. Sema kwamba nakataza kuangalia, hapana.
Kwa hiyo wananchi wakifika tunawaelekeza Miti ambayo inatakiwa kupandwa kama vile mikuyu, miembe poli, mizambarau poli, ndio miti ambayo tunaiona inafanya vizuri kwenye utunzaji wa vyanzo.
Ushafika.
Kwa hiyo tunawashauri wananchi wote kutunza vyanzo. Kama unavyoona hapa upande huu kuko safi, mfano mnavyoona maji yanaendelea kutiririka masaa 24, na yakifika hapo hako ndo kama ka intake tunapovunia maji sisi sasa. Kwa hiyo tukishayavuna, lakini sisi tunapovuna kuna viumbe vingine ambavyo vinatakiwa kutumia haya maji. Tunavuna maji kidogo, ndio maana unaona tumeacha kidogo, mengine yanaendelea. Kuna nyoka, kuna ndege, kuna wadudu wanatakiwa watumie. Kwa hiyo tunavuna sisi kidogo yaende kwa wananchi na mengine viumbe vingine viendelee kutumia hayo maji.
Naitwa Lea Deo Enoki Mwambola, natokea Ilemi. Nikiwa napita njiani nikiwa naona bomba limepasuka, huwa nachukua hatua ya kumwita mwenye nyumba kwamba vipi hili bomba mbona limepasuka? Huyo mwenye nyumba anaweza akaniambia kwamba labda ngoja tutafute utaratibu kwamba tumtafute fundi bomba, lakini sasa unakuta inashindikana, fundi bomba unakuta hayupo, ila sasa inatakiwa tumtafute fundi bomba kwa hali na mali ili atengeneze pale ambapo panavuja. Natamani idara ya maji watupe uwepesi wa kupata maji kila siku, yasiyo na katika katika ovyo.
Kwenye banda la idara ya maji. Sasa maji yangu hajatoka muda mrefu, kwa karibu mwaka mzima. Sasa wamesema kwa watakuja kutengeneza, watakuja kushughulikia hili tatizo lililosababisha vizuri, na nimeridhika na huduma walioitoa. Mamlaka kwa kweli ni idara ya maji kwamba wasikate tamaa, waendelee kushughulika, maana tuko wengi wenye matatizo, hasa hasa Uyole. Kwa kweli maji hayatoki, tunanunua plastiki shilingi 100, kama wanakuletea nyumbani shilingi 200. Sasa hela maisha yenyewe yako wapi? Plastiki unanunua shilingi 200 maji, mbona ni kazi ni ngumu, wakati bomba unalo lakini maji hayatoki. Lakini lazima kanunue maji, huna jinsi. Na maji ni uhai.
Katika maonesho hayo, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ameipongeza mamlaka kwa namna wanavyowahudumia wananchi.
Hata nimependa kuwaona. Karibuni Njombe sana. Mnaweza kaja kuwa mameneja wa RUWASA huko kwetu. Na nyinyi watu wa mamlaka mnaweza kaja Njombe kuwa mamlaka ya maji.